Ninamshukuru kwanza Bwana Yesu ambaye ametupa neema na kibali kukutanika pamoja tarehe ya leo, lakini zaidi sana ametukirimia uzima na afya. Ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Niliyesimama mbele yako nichukue nafasi hii kujitambulisha kwa jina langu kamili, ninaitwa Mwemezi Willium. Nimeokoka na mpenda Yesu. Ninatokea Mbeya, lakini nimekuwa Iringa takriban hii ni wiki ya pili kwa sababu ya ratiba maalum niliyokuwa naendelea nayo, na namshukuru Bwana Yesu ambaye ameona ni vyema. Siku ya Jumatano tulikuwa pamoja katika mafundisho, lakini imempendeza pia leo nisimame tena kama mjumbe wake katika ibada hii ya Jumapili. Na kwa utangulizi huo na utambulisho huo, nichukue nafasi hii kushukuru kanisa kuanzia waangalizi na wasimamizi makuhani wa madhabahu, Mungu abariki sana, na viongozi wa kanisa jumla na kanisa, Mungu awabariki sana. Amen. Tunaenda kujifunza au kusikia maneno ya Mungu ambayo yamebeba kichwa cha habari au kichwa cha somo kinasema hivi. Kichwa cha habari cha somo kinasema ni ahadi ya Mungu kukomesha mateso dhidi ya watu wake. Ni ahadi ya Mungu kukomesha mateso dhidi ya watu wake. Kichwa cha habari cha ujumbe au kichwa cha somo unayeandika unayesikiliza kinasema ni ahadi ya Mungu, ni ahadi ya Mungu kukomesha mateso, kukomesha mateso juu ya watu wake. Kama jamaa ya waaminio na kama mtu mmoja mmoja tuliyekusanyika leo, ni vyema ukafahamu ni ahadi ipi Mungu aliyoisema dhidi yako kama mwamini katika vipindi tofauti tofauti vya udhia, mateso, dhiki, vitisho, maumivu. Ni nini Mungu anachozungumza katika hali kama hizo? Ukifahamu ahadi ya Bwana itakuvuta kuiamini, na ukiamini itakuwa halisi kwako. Lakini usipoifahamu ahadi, kumaanisha hautanufaika kutokana na hiyo ahadi. Kuna aina ya baraka kama jamaa ya waaminio hazijadhihirishwa kwenye maisha yetu kwa sababu hatuzijui. Kuna fungu la maisha ambalo Mungu ametuandalia na ametuwekea, lakini hatulifurahii na kuliishi kwa sababu hatujui fungu hilo. Ni sawasawa usipojua aina ya ufunguo upasao kutumia kufungua mlango wa kanisa hili, hata kama ukikuwa na funguo nyingi utakesha hapo mlangoni, hautaingia. Sasa kuna aina ya maisha, kuna aina ya baraka, kuna ahadi mbalimbali ambazo Mungu ametuwekea sisi watu wake, ambapo mlango wa kuzipata ni uzifahamu. Ukizifahamu tu unaanza kuza access. Yaani ni kama vile umepata mwingilio wa kuzipokea. Ambacho hujakifahamu kumhusu Mungu wako kwako hauruhusiwi kukipata. Sasa ili Mungu akusaidie upate kile alichokuahidia, kwanza analituma neno lake kukufahamisha. Ukishajua uamini, halafu uanze kukiishi kwa ujasiri. Sasa shetani siku zote atakachokifanya atahakikisha unaendelea kuwa mbumbu, usijue kile ambacho Bwana amekuwekea. Unaweza ukawa unaishi kwa hofu, lakini kiukweli sio mpango wa Mungu uishi kwa hofu. Ila ni tatizo kwamba hujajua ahadi ya Mungu kwa habari ya wewe kuishi kwa imani na sio kwa hofu. Na hivyo unaweza ukakaa katika utumwa wa hofu maisha yako yote, sio kwa sababu Mungu amekusudia iwe hivyo. Kuna jambo lingine hujalijua ambalo ndo utambulisho wako, ambalo ndo fungu lako, na hivyo siku ukilijua ndo uhuru wako umetokea. Unaweza ukaishi katika magonjwa kwa muda mrefu mpaka lile neno la Bwana linalotangaza uhuru wako utakapolipata ndo litaachilia hakikisho la uhuru wako. Sasa ujumbe huu unaposema ni ahadi ya Bwana kukomesha mateso, kukomesha yani kama vile kuweka ukomo wa mateso dhidi ya watu wa Mungu. Ujumbe huu utajengwa katika msingi wa maandiko yanayopatikana katika kitabu cha Naumu. Alafu niende nikuletee utangulizi, alafu tuende kwenye somo lenyewe. Kitabu cha Naumu sura ya kwanza, Naumu sura ya kwanza mstari wa 7 hadi wa 9. Alafu nitaruka nitasoma mstari wa 15. Hapo ndo kuna kiini cha ujumbe wetu wa leo ambao na kichwa cha habari kinachosema ni ahadi ya Mungu kukomesha mateso dhidi ya watu wake. Nasoma kama ilivyoandikwa Naumu 1:7 hadi 9, alafu nitasoma mstari wa 15. Anasema Bwana ni mwema, Ni ngome siku ya tabu, naye wajua hao wanaomkimbilia. 8. Lakini kwa gharika ifurikayo atapakomesha kabisa mahali pake na kuwafutia adui zake hata gizani. 9. Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. Narudia kwa msisitizo mstari wa 9 kabla sijaenda wa 15. Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. Niende mstari wa 15, unasema, tazama juu ya milima iko miguu yake aletayo habari njema. Tazama juu ya milima iko miguu yake aletaye habari njema, atangazaye amani. Zishike sikukuu zako, e Yuda, uziondoe nadhiri zako, kwa maana yule asiyefaa kitu hatapita kati yako tena kamwe, amekwisha kukatiliwa mbali. Chapie Yesu makofi. Sasa kutokea hapo, hicho ndo kiini cha ujumbe na ndilo andiko letu tutakalosimamia. Lakini niweke msingi huu kutoka katika kitabu cha Petro wa pili, utangulizi. Sasa niweke utangulizi wangu kutokea katika kitabu cha Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 9. Ujumbe unasema ni ahadi ya Mungu kukomesha mateso dhidi ya watu wake. Ukisoma maandiko katika kitabu cha Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 9, neno la Mungu inasema, waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 9, nasoma kama ilivyoandikwa: basi Bwana ajua kuwaokoa watauwa na majaribu na kuwaweka wasio haki katika hali ya adhabu hata siku ya hukumu. Narudia, basi Bwana ajua kuwaokoa watauwa na majaribu na kuwaweka wasio haki katika hali ya adhabu hata siku ya hukumu. Kutokea kwenye andiko hili niweke utangulizi huu kwamba toka kuumbwa kwa misingi ya dunia, katika matukio yote ya maangamizo ambayo yalitokana na ghadhabu ya Mungu juu ya nchi, Mungu alihakikisha kabisa wenye haki wake, watu wake hawaangamizwi pamoja na wasio haki. Na ukilielewa hili vizuri, utajua fungu lako ni lipi katika zama za mateso. Maana ni ahadi ya Bwana kukomesha kabisa mateso dhidi ya watu wake. Nikirejea habari ambazo tunazifahamu sana, ni habari za kipindi cha Nuhu, ambako Mungu hasira yake iliwaka dhidi ya nchi kwa sababu ya dhambi na kutokutii kwa watu wa kipindi kile, hata akaiachilia gharika. Lakini Nuhu alipata neema machoni pa Bwana, mnajua, akaitengeneza safina, na kupitia neema aliyoipata kwa Bwana, yeye na nyumba yake wakafanya nini? Wakapona. Lakini mnajua ambavyo ulimwengu wote na dunia ya siku hiyo ya kipindi hicho walikatiliwa mbali kwa sababu ya nini? Ya uovu. Na neno linasema Bwana ajua, Bwana ajua kuwaokoa watauwa, kuwaokoa wenye haki, kuwaokoa wacha Mungu, kuwaokoa wanaomkimbilia, kuwaokoa wanaomtumainia, kuwaokoa wanaomtegemea, kuwaokoa wanaotarajia msaada kutoka kwake. Anajua. Yaani kati ya njia ambazo Bwana yuko nazo, njia mojawapo ni njia ya namna ya kuwaokoa watauwa katika siku ya kuharibiwa. Unaweza usielewe, Mungu anajua namna ya kuliokoa kanisa la kiroho Tanzania. Unaweza usielewe namna, lakini Mungu ajua namna ya kukutunza we mwenye haki wake, anajua. Kwa sababu Bwana hujua kuwaokoa watauwa kutoka katika siku ya nini? Ya maangamizo. So Nuhu na familia yake wakafanya nini? Wakaokolewa katikati ya dunia iliyochafuka. Katikati ya dunia iliyochafuka. Hii haikutosha, niweke mkazo katika utangulizi wangu. Habari za Rutu mnazifahamu, ambavyo wale wageni waliokuwa wanaelekea ile nchi walivyopita Walivyopita kando ya mji wa Ibrahimu, Ibrahimu akawakaribisha. Mnajua habari ya maombi ya Ibrahimu kwa Mungu. Alimwambia, jamani, wakiwepo wenye haki, jamani, hata 50 utangamiza. Akasema hapana. Ibrahimu akaendelea kushuka, alishuka hadi akabaki mmoja, akasema hakika mimi sitafanya nini? Sitangamiza. Hivi ikiwa Mungu anaweza akathamini mwenye haki mmoja kwa ajili ya nchi, vipi sisi tuliokusanyika hapa tunazidi 50? Kuto kujua ahadi ya Bwana kwetu ndo imetengeneza hofu kubwa. Kuto kujua ahadi ya Bwana kwetu ndo maana tunashindwa kusimama katika zamu zetu. Hatuombi kwa sababu pengine hatujui ahadi ya Bwana ya utambulisho wetu. Mwenye haki mmoja, wawili, watatu wakisimama katika imani, wakalitia jina la Bwana wa majeshi, Mungu yuko tayari kuokoa. Mungu yuko tayari kugairi mabaya. Mungu yuko tayari kukomesha hasira na ghadhabu. So, tunaona jinsi gani ambavyo Mungu hujua kuwaokoa wataua na siku ya kuharibiwa. Na kutokea kwenye utangulizi huo sasa ndo nakuleta katika kiini cha somo letu, nikilirejea andiko letu nililolisoma la Naumu. Mpendwa mtumishi wa Mungu naye nisikiliza, Naumu alikuwa ni nabii aliyelileta neno la Bwana lililokuwa limebeba jumbe kuu tatu au maono matatu. Yalikuwa amebeba maono makuu matatu. Labda nikupe ufahamu kidogo ili uelewe ni nini Mungu anataka kuzungumza na sisi. Ujumbe wa Naumu kama nabii wa Bwana ulikuwa ni ujumbe ambao Bwana alikuwa anatangaza hasira, yani ilikuwa hasira ya Mungu dhidi ya mji wa Ninawi, ambao hasira ya Mungu juu ya mji wa Ninawi. Jamani, Ninawi ulikuwa ni mji mkuu wa Ashuru. Na Ashuru ni aina gani? Ashuru ni aina ya ufalme ambao ulikuwa ni wa kikatili, uliotesa na kutabisha kwa muda mrefu. Yaani ulitesa, ulibabaisha, ulitikisa, uliyumbisha kwa muda mrefu, yani takriban karne nzima. Ashuru anatawala, Ashuru ana mabavu. Yani Ashuru ndo habari ya mjini. Ashuru anaingia katika malango ya kila nchi, anaangusha. Ashuru akawa tishio, lakini neno la Bwana likaja kupitia kinywa cha nabii wa Mungu Naumu. Bwana akawa anatangaza ghadhabu yake juu ya mji wa Naumu, kwa maana mji mkuu wa Ashuru, lakini akiwatia moyo watu wa Yuda, akiwatia moyo watu wa Yuda. Hapa nimeandika hivi kwamba Mungu alitamka hukumu dhidi ya Ashuru, yani Ashuru waweke katika utambulisho wa maadui wa wenye haki au maadui wa Mungu, kwa sababu ndo walikuwa wanatesa. Yerusalemu haikaliki tena, watu hawana amani, watu wamekuwa tishio. Na Waashuru walikuwa wamejitwalia utawala wao, wanakaa mahali penye rutuba yani mahali penye rutuba, mahali panapostawi, alafu nyewe wengine mnakaa milimani, yani palipochoka choka. Yani Ashuru alikuwa amekuwa tishio, lakini neno la Bwana likaja kwa majira yake. Neno la Bwana likaja kwa majira yake. Nami nasema katika jina la Yesu, neno la Bwana linakuja kwa majira yake, ya kwamba Bwana anaachilia ghadhabu yake juu ya Ashuru aliyekuwa tishio, alafu anainua haki na kumtia moyo tena Yuda. Mstari wa 15 huwa naupenda na kufurahia, anasema tazama juu ya mlima iko miguu yake aletaye habari njema. Juu ya mlima iko miguu yake aletaye habari njema. Oh, haleluya! Aletaye habari njema, anasema atangazaye amani, atangazaye amani. Hivi ni nani wa kuleta habari njema isipokuwa Yesu? Hivi ni nani wa kutangaza amani isipokuwa Yesu? Ni nani wa kutangaza amani isipokuwa ni kanisa la Bwana? Ni nani wa kuleta habari njema isipokuwa kanisa la Bwana? Nami nasema katika jina la Yesu, hata katika wakati huu wa kutokueleweka, kanisa ni tumaini tena kwa nchi. Karabadosaita ekapaladosaita, yani sisi ndo tumaini. So ni nani aletaye habari njema toka mlimani, toka katika mlima wa Bwana Sayuni, apate kutangaza kwa habari ya amani tena, apate kutangaza kwa habari ya Mwokozi kuachilia ghadhabu yake tena. Oh, haleluya! Anasema, anaendelea kutia moyo, anasema zishike sikukuu zako e Yuda, zishike sikukuu zako e Yuda. Yuda ni nani sasa? Hapa nimesema na unabii ulikuja kuwafariji Yuda, yaani Yuda wanasimama katika utambulisho wa wenye haki wa Mungu, watu wa Mungu. Anasema zishike sikukuu zako, wenye haki wa Mungu, shika, shika, shika nidhamu zako na Mungu.
Shika utaratibu wako wa ibada, shika maombi yako. Yani simama katika zamu yako. Anaambia wewe, yani Yuda uko mlimani usihangaike, maana yule aliyekuwa anatishia hatapita tena, hatapita tena. Anasema wewe zishike sikukuu zako, alafu hakikisha unaziondoa nadhiri zako, ili kwa Bwana usiwe na hatia, ili kwa Bwana usiwe na hukumu, ili kwa Bwana usiwe na hati yoyote ya kushtakiwa. Ndio mtu mmoja ambaye Mungu anamuita leo, uzishike sikukuu zako, uishike sheria ya Bwana, alafu uziondoe nadhiri zako, ili usiwe na hatia mbele za Mungu. Amen, amen, haleluya. Sasa tunaona kwamba hasira ya Mungu dhidi ya Ninawi katika habari hizi za Ninawi ni hasira ya Mungu dhidi ya Ninawi. Lakini isitoshe Naumu alisimama kama nabii wa Bwana pia kutangaza kuanguka kwa Ninawi. So alikuwa anafunua ghadhabu ya Mungu itakayoachiliwa. Lakini pili, Ninawi itaanguka. Na tatu, Ninawi itakuwa ukiwa. Na hizi habari zote zimetembea katika sura, kitabu cha Naumu kina sura tatu. Sura hiyo ya kwanza anazungumzia ghadhabu ya Mungu inayokuja, lakini anatofautisha juu ya wale wanaomkimbilia, kwamba wanaomkimbilia watakuwa salama. Anajua wanaomkimbilia na hivyo watatetewa. Alafu anasema atakomesha mateso. Lakini tukija sura ya pili, anaanza kuonesha jinsi gani Naumu inavyoanguka, Naumu kuanguka. Na sura ya tatu anaonesha ukiwa baada ya anguko, ukiwa na utupu. Neno la Bwana ni hili kwamba ni ahadi ya Mungu kukomesha nini? Mateso dhidi ya watu wake. Sasa anakomeshaje? Tukirejea kwenye habari hizo nilizosoma katika kitabu cha Naumu, nikikuonesha upande Naumu kama mji mkuu wa Ashuru na ufalme wa Ashuru uliokuwa unatawala, uliokuwa umekisiri kwa mateso na kutabisha watu wa Mungu. Mungu alivyoamua kuingilia kati, jamani, huu ufalme ulikuwa umetawala kwa muda, yani muda wake, utawala wake ni karibia karne. Karne hivi ni miaka mingapi? Miaka 100. So alikuwa anakaribia karne ya utawala. Lakini Mungu alivyoingilia kati, hakutishwa na muda. Hakutishwa na muda. Hakutishwa na siku nyingi. Mungu akiamua kukomesha mateso kwa mwenye haki, hata angalia umeteseka kwa muda gani, ila ataangalia saa yangu ya kukomesha imefika. Unajua watu wanampangia Mungu muda. Jamani, yani Mungu akiamua kuingilia kati. Na ndio maana moja ya kitu nilichokijaribu kukiwasilisha juu ya kile nilichojifunza ndani ya wiki, nikasema wakati mwingine Mungu na haiko hivyo, hatumchaguliwi njia ya kutokea, ila tunamuita aingilie kati swala, ila anaingiliaje inabaki kwake. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa Elia Mungu alitokea, radi ziliunguruma, Mungu hayumo, nini nini hayumo, lakini katika sauti ya upole akafanya nini? Yumo. Lakini kwa Musa haikuwa hivyo. Radi ndo yumo mzee, giza dene watu wanalikimbia, ongea naye, ongea naye, ndo mzee yumo. Musa analikaribia, anazungumza na Mungu. Huyu Mungu mbona akaliriki mara kwenye radi, mara kwenye giza? Mungu akaliriki. Wewe tumuomba aingilie kati, lakini hatumchagulii njia. Na mzee wa siku tayari yuko kazini katika jina la Yesu. Ndo Mungu alivyo. Yaani Mungu ni wa kushangaza. Utahangaika sana na kuanza kunungunika pale ambapo utategemea Mungu anapitia hii, atatumia hii. Yaani utahangaika mno kwa sababu atakuchenga vibaya mno. Mungu atakuchenga mno, na akijua umemkariri, yani anakuja kwenye njia hata usiyotarajia, ili unabaki ngwala kule, yeye amepita amemaliza. Huyo ndiye Sagodi. Haleluya, mchapie makofi Yesu. Hey. Yesu mimi nampenda. Yaani Yesu anafanya vitu tofauti na mwanadamu. Mwanadamu anapanga hivi, anapangurua, anaenda hivi, na yumo. Haleluya. Sasa kutokea hapo twende katika kitabu cha Zaburi, nikuoneshe namna Mungu anavyokomesha mateso juu ya watu wake kabisa. Zaburi ya 34. Zaburi ya 34 mstari wa 19. Nenda pamoja nami hapo. Tunaendelea kuona namna ahadi ya Mungu juu ya watu wake kwa habari ya kukomesha mateso. Yes. Neno la Mungu inasema hivi, Zaburi ya 34:19, nitaenda hadi mstari wa 22. Ninasoma kama ilivyoandikwa. Anasema, Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana umponya nayo yote. Kabla sijaendelea, hii ni ahadi, sio ahadi? Yaani ni sawa sawa, ni kweli umefanya vibaya kwenye mtihani mwanangu, lakini ahadi yangu ya baiskeli iko pale pale na kupatia. Yaani hapo mtoto anasema pamoja na kufeli kumbe baiskeli ipo. Kumbe baiskeli ipo bwana. Kwa sababu ni ahadi. A promise is a debt. Yaani lazima nitimilize. Sasa anasema mwanangu, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini hata kama ni mengi, Bwana ukuponya nayo yote. Tunayo ahadi. Lazima tuwe na ujasiri ndani yetu kwa sababu ya ahadi, na aliyetuahidi ni mwaminifu hata apate kutimiliza. Anasema ameitukuza ahadi yake hata kuliko jina lake. Hivi unajua mzee kufikia hatua jina lililokirimiwa mamlaka yote anaweka pending alafu anaitukuza ahadi yake, hiyo sio kawaida. Amelipa neno lake heshima isivyo kawaida. Na hivyo Mungu analiangalia neno lake isivyo. Wewe unaweza ukawa unalichukulia poa. Yaani Mungu alichukulii poa neno lake kuliko unavyolichukulia poa neno la Mungu wewe. Yaani Mungu mwenyewe alichukulii poa alichokisema, na ndio maana anasema naliangalia neno langu ili nipate kufanya nini? Sasa Mungu mwenyewe alichukulii poa neno lake. Wewe je? Anasema hapana. Yaani tunapokuja kwenye swala la neno langu, mimi nimeitukuza ahadi yangu kuliko hata jina langu. Vipi wewe mwanangu, mbona unalichukulia poa neno langu? Haleluya. So lazima tuikiri ahadi ya Bwana kama wenye haki. So ahadi hii inayosema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana umponya nayo yote, ni ahadi inayowahusu wenye haki wote. So kama sio mwenye haki, unaruhusiwa kutokufanya nini? Kuiamini. Lakini kama wewe ni mwenye haki kama mimi, ambao kwa damu ya Yesu Kristo tumewekwa huru, tumepewa utambulisho huu, tuna ujasiri wa kusema ninaponywa na mateso, ninaponywa na hizi taarifa ninazosikia, naponywa na hatari yoyote, naponywa kwa jina Yesu. Nikiwa nimekaa pale wakati tunaabudu, nimetafakari jambo moja ambalo Roho Mtakatifu amenitafakarisha, linarandana moja kwa moja na yanayoendelea. Kipindi cha corona ilikuwa 2021. 2021. Jamani, 2021 mimi ndo nilikuwa namaliza mwaka wangu wa tatu wa diploma Arusha. Nilivyokuwa namaliza, tangazo lililotoka kwanza, walikuwa kwenye mikusanyiko lazima muachane nafasi, distance. Pili, wanafunzi wote sisi tunaofanyaga mikutano mnatujua, hakuna mkutano ulikuwa unaruhusiwa kufanyika wa nje. Ilikuwa ni ngumu sana, lakini nataka nikushuhudie, ni kitu ambacho hadi leo wanamshangaa. Kipindi hicho sisi tulifanya mkutano na niliambatana na vijana zaidi ya 100. Tulifanya mkutano Rombo wa siku 7 tukishuhudia mtaani, na siku ya mwisho hadi mkuu wa wilaya alikuja kwenye mkutano wetu. Sasa jiulize ilikuwaje? Hapo tulikutana vizuri hadi pengine kwenye kushuhudia polisi wanatukuta. Injili inayohubiriwa, yani polisi wanasema hawa vijana ni vichaa, tuache madamu wana maji na nini, watanawa mikono na yani wakatupuuzia, kumbe hawajatupuuzia, wamepigwa upofu. Yani nimetafakari nikasema, kweli hizi ndo nyakati za kupimwa isivyo kawaida. Na Mungu atusaidie sana. Amen. So nikitafakari ile, lakini ile tukio tulifanya kwa imani sana. So tulifanya kwa imani sana kwa sababu wakati wengine wanaenda kushuhudia, wengine walikuwa wanabaki kuomba. Yaani tulitumia kanuni ya Musa kwamba kama Musa yuko mlimani ameinua mikono, wengine wako uwanja wa vita. Na kwa taarifa yako, ambao wanaendaga uwanja wa vita ni wengi kuliko wanaoinua mikono. Kabisa nakwambia, wanaoenda uwanja wa vita wanabidi wawe wengi kuliko wanaoinua mikono. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kuna connection kubwa sana ya matokeo inayotarajiwa uwanjani mwa vita. Sijui unanielewa? Nikisema uwanjani mwa vita, jamani, sitangazi vita. Haleluya. Kwa mfano kama hapa, unajua hapa tuko kwenye vita kwa namna ya kiroho. Wewe unafikiri kufanya ibada sio vita? Ni vita katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu kuabudu kwetu hapa, maarifa haya unayoyapata leo yanatibua imani yako kiasi kwamba wiki ijayo utafunga bila kuambiwa. Tayari umeshatangaza vita. Mahali ambapo ungekaa chumbani kwako unaamka, yani hata kakikombe kakidondoka tu unashtuka, sio bomu. Unashtuka. Kwa neno hili unatoka hapo unasema, kumbe Bwana ameahidi kukomesha mateso. Unainuka. Nini hicho? We. So Mungu kuna namna anavyopigana vita zake, sio kibinadamu.
Vita za Mungu sio za kurushiana mawe. Vita za Mungu ni kwa jinsi ya rohoni. Analituma neno, neno linafanya maajabu, mioyo inaimarishwa. Hey, mtumishi wa Mungu ameshuhudia mdogo wake alikuwa analia, sijui bomu linapita dirishani. Mungu unajua alifanyaje hiyo vita? Kwani alisafiri kwenda Arusha kumtetea? Kwa neno tu anamwambia fungua Zaburi ya 100 na ngapi, anza kukiri. Vita inaendelea hapo. Vita yetu ni katika neno la Mungu. Tunalitumia neno la Mungu tunafanya vita. Tunalitumia neno la Mungu tunalitia jina la Bwana wa majeshi. Tunaikiri ahadi, tunaishi kwa imani. Amen. Lakini sasa tukiliweka mbali neno, na sisi tutajikuta tunapigana kimwili. Tunashika mapanga kimwili, mawe kimwili. Kwa sababu gani? Hata nafasi zetu tumesahau kwamba ushindi wetu kuna namna ambavyo, kuna namna kwa jinsi ya roho unaweza ukawa kama Elisha ambaye jeshi kubwa limemtishia Gehazi, alafu anasema Bwana nisaidie watu wapige upofu, wapige tu upofu kidogo. Watu wanapigwa upofu, jeshi na masilaha na mamiza AK47, alafu wote wanamfuata mtu, alafu anawafumbua macho. Hivi uone namna unavyoshinda kirahisi. Wewe usicheze na Mungu ambaye alimwambia Gideoni, pruni watu, pruni watu, hebu punguza, watu ni wengi sana. Alafu mwisho wa siku hata wale waliobaki anasema hapana, wanifai kwa ajili ya vita, pigeni shangwe tumnasifu. Alafu jeshi la waviziao haijulikani, ni jeshi ambalo alikuonekana field linafanya mazoezi, alikuonekana limebeba silaha, lakini lipo linapigana. Yani watu maadui wanapigana wao kwa wao. Hey, Mungu akiingilia kazini, mazoezi yako yanakuwa si kitu tena. Mungu akiingilia kazini, fani yako inakuwa si kitu tena. Mungu akiingilia kazini, anafanya zaidi ya ujuzi ulionao, zaidi ya connection ulionayo, zaidi ya mipango uliyojiwekea. Mungu. So maadui wanakatana wao kwa wao, hawaelewi. Haujasoma habari za ujenzi wa kuta wa Babeli. Haujasoma hizo habari ambazo watu lugha ilichafuliwa, hawaelewani. Kolewa analeta msumari, msumari analeta cement. Hivi unacheza hapo? Ni Yesu ameingia kazi, anaweza akachafua lugha. Anachafua lugha, watu wanashangana. Tulipanga tukutane Dodoma, mbona yule yuko Iringa? Tulipanga Iringa, hapana yuko Mbeya. Unakuja kushtuka muda umeenda, mission failed. Alafu mission ikifeli upande wa adui, kwa Mungu lazima ashinde. Hakuna mahali ambapo adui alishindwa alafu na Mungu akashindwa. Ni either adui ashindwe, Mungu ashinde. Na ashukuriwe Mungu kwa kuwa hajawahi kushinda na kupoteza vita katika jina la Yesu. Na hatapoteza vita kwa ajili yako, hatapoteza vita juu ya familia yako, hatapoteza vita juu ya taifa letu. Mungu anashinda. Nasema tena, Mungu anashinda. Ukikaa katika namna ya mwilini, kiukweli hofu ipo, ila ukikaa rohoni, unashangaa mbona Mungu ananipa ahadi, ananiambia tangaza ushindi, tangaza ushindi, tangaza, achilia ushindi. Unasema Mungu niachilie ushindi kwenye ghasia gani zinazoendelea hivi? Anasema mwanangu, wewe tangaza ushindi, maana walishangilia hata kabla Bwana hajatenda. So kuna ahadi ya Bwana pia katika hilo. Hivi unacheza na wana Israeli wanaanza kuzunguka ile siku ya saba. Hivi unajua siku ya saba ile wanazunguka mara saba na kushangilia. Sio wakati wanaanza ndo kuta zinaanza. Ni mpaka walipomaliza yale maelekezo ndo kuta zikaanguka. Yaani hazikuanguka walipoanza. Hivi sio kitu cha kawaida, inahitaji imani. Yaani mara siku ya kwanza tumo kimya kimya, ya pili, ya tatu, ya saba mzunguke mara saba tena mkipiga. Yaani walivyotimiza zile kupiga kelele, zile ilikuwa ni shangwe za victory. Yaani ushindi umeshatokea. Kwanza tu hivi shangwe, udhihirisho. Na mimi nakwambia endelea kushangilia katika Roho Mtakatifu. Usiruhusu hofu. Usiruhusu hofu. Na ukiona hofu imekuja kwa nguvu sana, shetani asije akakupa prayer point. Usiombeombe kiakili. Shetani anaweza akakupa prayer point bwana. Yaani ukasikia bomba, Mungu turehemu, Mungu tusaidie, Mungu tuokoe. Tuokoe hapa. Tuliza akili. Kweli Mungu anataka uombe tuokoe? Hey, tangaza ushindi. Yaani wewe rudi kwenye maandiko, Mungu anataka niombeje kwenye hali hii? Usiombe kiakili akili. Shetani atawapa watu wengi sana prayer point sasa hivi. Atawapa na mifungo isiyo lazima. Kama Mungu hajakusudia kwa namna ya roho, usifunge. Mimi siko hapa kukatisha tamaa. Kwa sababu ikiwa tunaongozwa kwa roho na tunaenda kwa misisimko na hisia, basi tumepotea njia. Lazima Roho wa Kristo ndani yetu ashuhudie ni nini tunachokifanya ili kiwe na matokeo, la sivyo tutakuwa ni watu wa kuangamia. Yaani Yesu atusaidie sana.
Haleluya kwa Bwana. So lazima usikie ushuhuda wa ndani. Wewe unalazimisha kuomba rehema, lakini Mungu anataka upige majeshi. Unalazimisha kupiga majeshi, Mungu anataka utangaze ushindi. Yani unaenda tofauti tofauti. Kwa sababu gani? Yani we unaitikia hali alafu unaanza kuishughulikia, wewe utapata shida sana. Usiombe namna hiyo. Sisi ni watu wa Mungu, lazima tuongozwe na neno. Neno la majira ni nini? Natembea na nini? Ninakiri nini? Ninaamini nini? Mungu atanitokea kwa namna hii. Unakiri hilo mpaka linatokea. Nimemshukuru sana mtumishi wa Mungu wakati anajaribu kushare, amerejea ujumbe aliohubiri mchungaji mwanzo wa mwaka. So inabidi kumbe mwanzo wa mwaka walisema kwa habari ya tutapitia dhiki, lakini imani ndo itakuwa nguzo yetu. Unarudi unasema nasimama katika imani, roho ya hofu sio fungu langu, kama alivyosema mtumishi wako mwanzo wa mwaka. Kumbe hii vita ilikuwepo. Imani yangu ilipotindika, nainuka tena kwa jina Yesu, nainuka tena, sitatindika kwa jina Yesu, natiwa nguvu, natiwa. Yani unashtukia umekuwa ni kiumbe cha rohoni ambaye macho ya mwilini yakitolewa kidogo yakaja ya rohoni, mtu anakuona ni mtu anatembea tu, moto unawaka, hakuelewi. We ni kiumbe rohoni. Na mimi niko hapa kukuambia simama katika zamu yako, usiogope, kwa kuwa Bwana ameahidi kukomesha mateso dhidi ya watu wake. Ngoja niendelee sasa. Anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Anaendelea, aishi tu kuponya, anatoa na namna gani anakuponya. Anasemaje mstari wa 20? Uhifadhi mifupa yake yote, hautavunjika hata mmoja. Nataka nikuulize hivi, kama kweli hakuna uwezekano wa kuvunjwa miguu, kuna haja ya kuweka tahadhari hii? Anaweka tahadhari ya kuto kuvunjwa miguu kwa sababu anajua kuna wakati hata utahitajika kuvunjwa miguu wewe. Upigwe uvunjwe miguu, upigwe uburuzwe. So Mungu anachungulia, anasema mwenye haki wangu anaweza akapitia siku hata miguu ikataka kuvunjwa vunjwa huyu. Sasa namhakikishia hata mfupa wake hautavunjika kwa jina la Yesu. Jamani, hilo ndo neno la Mungu. Yaani Mungu anachungulia mbali, anajua nikisema tu kumponya na yote anaweza asielewe. Hivi anajua kwamba hata homa inaweza ikachukua maisha yake. So ngoja nitaje hata aina ya magonjwa. Na ndio maana pengine anasema wala tauni haitaikaribia hema yako. Anayataja, yani anayataja kwa majina kwa sababu gani? Anaelewa kuna mavirus yana kiburi, yanajipendekeza. So kwa jina la ugonjwa, kwa jina la tatizo, nitakuponya nayo yote. So anasema uhifadhi mifupa yake yote yote. Yaani nikisoma hili andiko, uhifadhi mifupa yake, kumaanisha hata kakidole kangu kakiingia katika kujaribiwa, labda nilikuwa natoka nataka nifunge mlango, nikabanwa, akaruhusiwi kuvunjika. Si Mungu ameahidi? Sijui unaelewa? Hey, hofu ni mbaya. Hofu ni mbaya mno. Inaweza ikapigwa huko bomu, unatoka chumbani ukajibamiza. Unapojibamiza na ujue ahadi ya Bwana kwa habari ya mifupa yako. Sasa kamevunjika. Unaanza kukiri kamevunjika hata hujapata uthibitisho wa daktari. Unafikiri hapo unapona? Yaani umekatengenezea imani nzuri sana ili ukienda kwa daktari x-ray isome kabisa kamevunjika, akawezi kurudi. Hey, yani inabidi huku kanaumia, unasema kwa jina Yesu sitakuwa kilema, kwa jina Yesu avunjiki mtu hapa. Unaenda unakiri, hata unapoenda hospitalini unakiri kutokea hapo. Haleluya. Sasa hivi hatuna, tunatanguliza hofu kabla ya nini? Ya imani kutenda kazi. Huo sio wito wetu. Wito wetu tumeitwa kuishi kwa imani. Na anasema na pasipo imani haiwezekani. Haiwezekani kumpendeza Mungu. Pambana, fanya ile, lakini pasipo imani haiwezekani. 21 anasema uovu utamuua asiye haki, nao wamchukiao, angalia hilo neno, nao wamchukiao mwenye haki watahukumiwa. Yani kumbe hata anayenichukia mimi mwenye haki tayari amejitengenezea hukumu mbele za Mungu. Anayekuchukia kwa sababu labda unampenda sana Mungu, unajitoa katika utumishi, mtu wa ibada, maombi, unawatia watu moyo. Anayekuchukia kutokana na jinsi unavyotenda kwa haki, tayari amepokea hukumu kutoka kwa Baba. Uone utambulisho wako mwenye haki ambavyo ni mkubwa sana. Anasema uovu utamwangamiza asiye haki. Jamani, nikizungumzia uovu ni pamoja na ghasia hizi zinazoendelea. Lakini amesema jamani, kama ni kuangamia, uovu Umewekwa kuangamiza wasio haki, sio wenye haki. So wenye haki watahifadhiwa na Bwana kwa namna ambayo Mungu mwenyewe ameiweka, anaijua. So uovu utamwangamiza asiye haki. Labda mwenye haki ajichanganya aingie kwenye uovu, lakini kama amejitunza katika haki na utakatifu, katika usafi, katika uchaji, katika ushirika, uovu hauwezi ukamwangamiza Bwana. Hapana, uovu utamwangamiza asiye haki. 22, nimalize hapo. 22 anasema Bwana huzikomboa nafsi za watumishi wake. Jamani, hizi ni ahadi. Huzikomboa nafsi za watumishi wake. Sasa huwezi ukakomboa kitu ambacho hakiko katika hatihati au hakiko katika hatari. Kipo kwenye hatari, lakini ahadi inasemaje? Uzikomboa. So ni mtumishi wake. Mahali hapa uko kwenye hatari kwa sababu labda mabomu yanapigwa karibu na dirisha lako, lakini ukomboa nafsi za watumishi wake. Uzikomboa nafsi za watumishi wake. Ashukuriwe Bwana atakayeendelea kuzikomboa nafsi zetu kutoka katika saa ya kuharibiwa. Ningekuwa wewe ningemchapia Yesu makofi. So saa ya kuharibiwa ipo, saa ya machafuko ipo, saa ya kuhuzunisha ipo, lakini ahadi inasema Bwana huzikomboa nafsi za watumishi wake, nafsi za watumishi wake. So Bwana huzikomboa nafsi za watumishi wake, wala hawatahukumiwa wote wanaomkimbilia, wanaomkimbilia. So kama umeamua kumkimbilia Bwana katika nyakati hizi au nyakati zozote za mateso, tayari umejiweka mbali na hukumu. Na ndio maana nikasema Bwana, nyakati za mateso kibiblia kipindi chote zilikuja kuthibitisha, to prove, kuchuja. Nyingine zinapitisha kama mchujo Bwana, zinapima imani. So Bwana anathibitisha, alafu anapothibitisha wale wote wanaomkimbilia anasema hawatahukumiwa, hawatahukumiwa. Ningekuwa natoa ushauri kwa mtu sasa hivi, ningesema ushauri mzuri sasa hivi ni kumkimbilia Bwana. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu sasa hivi hata mtu ambaye ndugu yake ni mkubwa juu natoa mfano, ni mkubwa labda juu, yule anayemtegemea au anayemtumainia na yeye ana hofu. Sasa ni hatari sana, anasema ni hatari sana mtu kumtumainia rafiki. Anasema kama mguu, kuna sentensi moja anasema katika Mithali, kama mguu uliovunjika au kama mguu uliovunjika, kitu kama hicho, ni sawasawa kumtumainia rafiki asiye mwaminifu, ni sawasawa na mguu uliovunjika au kilema. Sasa unakuta unayemtumainia kwa namna ya kimwili ana hofu na wewe una hofu. Kipofu na kipofu mnaongozana wapi? Shimoni. Ushauri mzuri ningetoa sasa hivi ni heri amkimbiliaye Bwana, maana yeye ni msaada kwao wote wanaomkimbilia. Na ashukuriwe Mungu katika Zaburi ya 46 anasema Mungu kwetu sisi. Mungu kwangu mimi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Huwa anajiuliza kwa nini anaonekana tele sana wakati wa mateso. Anajua hapo ndo kuna shida. Ndo huwa watu wanachanganyikiwa. Sasa wakati wa mateso ndo huwa Mungu anapatikana zaidi sana ukiwa makini, kwa sababu ndo huwa ni msikivu sana, yaani anaelewa sana, sijui unaelewa. Sasa anajua watu watamkimbilia, so anatega sikio lake kuona mwenye akili anayemtafuta. Baada yamemnyosha maisha, ngoja nione anakimbilia wapi. So Mungu anakaa makini, anajua hapa ndo shetani atapata watu, lakini hapa pia na yeye atapata watu wakati wa mateso. So wakati wa mateso shetani anaongeza wafasi, wakati wa mateso Mungu anaongeza wafasi. Kwa sababu pale wanapimwa, mtu anasema kuliko nitaudika na maisha, bora tu nitoe kafara. Shetani ameramba hapo. Mwingine we kuliko yani bora nifie kwa Mungu, nifie tu kanisani, anaokoka. Lakini mateso yasingekuja. Wao hujajua watu wengi sana mmeokoka kwa sababu mlikuwa wagonjwa mkaja kuombewa mkapona ndo mkaokoka. Hamjui. Wengi hamjaokoka kwa sababu mlihubiriwa mkutanoni. Hapana, wengi ni shida.
So wakati wa mateso umefanya Mungu anapata mavuno mengi, na namshukuru Bwana Yesu kwa kuwa hata katika kipindi hiki anajivunia watu. Yaani wakati wewe unafikiria kuyumbayumba kiimani, kuyaacha maombi, kuna mwingine anasema, ah, kwa hali hii nani atapona? Si bora nife nimeokoka. Ngoja niende tu kanisani bwana, hata ngoja niende tu. Sa, mwenzako anaweka tumaini la milele, wewe uliyekuwa ndani ya tumaini unaanza kuzembea, Mungu ametuacha, Mungu uko wapi? Unanungunika, unanungunika na baki kuwa Mungu. Uombe unalia, uombe umekaa kimya, uombe unapiga kelele, uombe unasujudu, ni Mungu tu. So haumtishi. Kikubwa tu wewe baki kwenye mstari. Sijui mnanielewa watumishi wa Mungu? Mnanielewa wana wa Mungu? Sasa tusije, anasema angalieni basi, angalieni basi tusije tukakosa yale tuliyowekewa. Tumeshawekewa uzima wa milele. Sasa kama tumeshaingia, tusije tukayakosa kwa vipindi vya mpito vya wakati kama hivi na tukamwacha Mungu, bali tuimarike ili isije ikatimia ile mithali na ule unabii wa kwamba wa mwisho anakuwa wa kwanza na wa kwanza anakuwa hiyo huo unabii usitimie kwako katika jina la Yesu. Itakuwa ni hatari na ni aibu. Bora tung'ang'ane humu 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 na Yesu wetu humu humu, uko chumbani hivyo hivyo na Yesu wako, yani mpaka kieleweke. Atatokea saa 6, atatokea kesho kutwa, atatokea wiki ijayo, hatuelewi, ila sisi tumeng'ang'ana naye. Sasa unamwacha Yesu dakika za 90 hizi za kufunga goli kweli? Awe. Yaani hii mechi kweli hapana. Mungu, sema Bwana Yesu, nipe neema ya kustahimili na kuendelea mbele katika imani bila kukengeuka, bila kupuuza, bila kuzoelea mambo yako. Nisaidie Bwana. Hey, hapo unaweza ukajaribu ukaanza kuzoelea ukaacha, kwa sababu wakisema hamna ibada ukazoelea hata kwako uombi. Sasa yani ni hali ya ukawaida inaanza kukumeza. Haipaswi kuwa hivyo. Unajua, ashukuriwe Mungu ametupa Roho Mtakatifu ambaye mimi nikiwa nilipo ninaye, wewe ukiwa ulipo unaye, yani muda wote popote. Sasa utasingizia nini? Lazima tumpe nafasi, lazima tuendeleze ushirika, lazima tuendeleze ibada katika roho, lazima tuyatafakari maandiko kuliko hapo kabla. Hey. Yani hapo kabla. Leo nikawa nazungumza na kijana wangu mmoja yuko Mbeya, nikamwambia vipi leo umeenda kanisani? Akasema hapana. Mchungaji ametangaza hatufanye nini? Haturuhusiwi kukutanika. Nikasema umekuwa ndani siku ngapi? Akasema sasa hivi hii ni ya tatu bwana mtumishi wa Mungu. Nikasema unakula? Akasema nakula bwana, lakini aina ya chakula ni kimoja tu, ni ugali, kwa sababu sokoni viazi vyote hamna. Nikasema una heri unakula bwana. Sasa nikamwambia siku zote tatu ulikuwa unafanya nini? Yaani nalala, naamka, naomba kidogo, nalala. Nikasema okay. Nikasema kwenye maisha yako yote ulishawahi kusoma vitabu vya Injili vile vinne ukavimaliza? Akasema sijawahi bwana, huwa napitia pitia labda tukiwa tunafundishana au naenda kuhubiri napitia mistari. Nikasema hivi unajua hizo siku tatu ungemaliza hivyo vitabu vyote vya Injili? Akasema halafu kweli mtumishi, unajua nimelala sana. Yaani unaona wewe changamoto imekukaa kichwani, lakini laiti ungeiondoa kichwani alafu katafuta fursa, ndo ungejua kwamba kumbe naweza nikasoma Biblia bwana nikaimaliza, naweza nikasoma bwana Agano Jipya ikaisha. Yaani unajiongezea zamani kiasi kwamba siku ukitoka kuzimu inasema jamani tulifanya makosa. Mbona yameinuka majitu bwana, ili inahubiri mtaani, ili inahubiri kule, huyu anatoa unabii kule, yule anaanzisha kanisa. Walifanya saa ngapi? Kumbe watu walikuwa wanapikwa. Wanapikwa hapa hapa. Silaha zinatengenezwa wakati huo. Hii inaweza ikawa ni shari nje, lakini kwako umepewa utulivu wa kumjua Mungu zaidi, wa kuielewa sauti ya Mungu zaidi. Amen. Unaielewa sauti ya Mungu zaidi. Amen. Nikamwambia huyo rafiki, nikasema ndugu yangu, kama kuna na audio za mafundisho ulishawahi kurekodi huko kanisani, anza kusikiliza, yarudie. Yarudie, pitia notebook zako za zamani, anza kutafakari. Nikasema yani utatoka hapo na akili timamu. Yani unatoka ni sawasawa na mtu ambaye amekusanya hela yake yote kwa ajili ya kujenga nyumba. So anaijenga nyumba akiwa bado anaijengea chini. Alafu baadaye inaota kama uyoga. Mnashangaa ametoa wapi hela? Mwenzake alianza kuijengea chini. Anaweka hela ya matofali, anaweka simenti, mabati. So hela yote ikikamilika, akaita mafundi, ndani ya mwezi mmoja nyumba imekamilika.
Jenga nyumba yako sasa hivi ili ukitoka lock up. Hey. Ukitoka lock up watu waseme hili ni jitu la imani balaa. Yaani hata kama kuna yule shangazi wako wa kijijini kule ndani haujawahi kumwombea, yaani kusanya majina yote ya ndugu, anza kuwashughulikia sasa hivi. Neema ya wokovu haitawapita. Namtaja Anita, namtaja Jenita, namtaja nani. Yaani unaombea hata watu ambao hujawahi kuwaombea. Wewe ungewaombea saa ngapi? Ungewaombea saa ngapi? Kama wakwako tu nyumbani ile usingizi tu wa kulala na nili usiku umefika, unasahau hadi kumtaja mtoto wako mmoja kwa sababu mambo ni mengi. E bwana, mtoto wangu namfunika kwa damu ya Yesu fulani fulani. Kumbe una watatu umetaja wawili. Uchovu. Leo hii unapata fursa ya kutaja hadi bibi, hadi shangazi, uombi. Wewe unafikiri uko salama? Yaani hapa ndo pa kulazimisha neema ya wokovu iwatembelee watu kwenye malango yao isivyo kawaida. Yaani majirani wamjue Yesu. Yaani unatuma malaika, malaika tia hofu ndani ya mioyo yao, ili tunapofunguliwa tu watu wakimbilie kanisani. Chapie Yesu makofi kwa hilo. Wow. Nenda nami katika kitabu cha Yohana, Yohana sura ya 16, wakati naelekea ukingoni vizuri hapa. Yohana 16 mstari wa 33. Yohana 16 mstari wa 33. Kumbuka ujumbe wetu unasema ni ahadi ya Bwana kukomesha mateso dhidi ya nini? Ya watu wake. Yes. Yohana Mtakatifu, glory to God. Sura ya 16 mstari wa 33. Yohana Mtakatifu 16:33. Napoelekea ukingoni hapa kumaliza. Yes, neno la Mungu inasemaje? Anasema, hayo nimewaambia mpate kuwa na amani ndani yenu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Jamani, haya ni maneno ya Yesu, siyo yangu. Ahadi ya Mungu tumeiona katika kitabu cha Zaburi, si ndio hivyo? Juu ya kutuponya na mateso yote. Kitabu cha Zaburi kinapatikana katika Agano la Kale. Tunakuja Agano Jipya kwa Bwana wetu Yesu tuliyemfuata. Wafuasi wa Yesu mnisikilize. Yesu mwenyewe anawaambia, wanangu, ile ahadi ya kuwaponya na mateso yote, hata mimi sasa napowaacha nawaambia, ulimwenguni nimefanya survey, nimeona yaani ulimwenguni kuna vitu vya ajabu, kuna vitimbwi, kuna dhiki wanangu, lakini nina neno moja juu yenu, mimi nimeushinda ulimwengu. Na kwa kuwa nimeshinda, na nyie mmeshinda, au na nyie mtashinda. So Yesu mwenyewe anajitambulisha katika nafasi yake kama mfalme wetu, kama Bwana wetu, akikiri ya kwamba dhiki ipo, lakini akituahidi kwamba kama alivyoshinda na sisi ulimwenguni mnamo dhiki, lakini jipeni moyo. Hivi nataka nikwambie mtu nikisema hivi, una shida labda mtumishi wa Mungu, jamani nina shida ya 200,000. Nikamwambia, oh, pole sana, lakini jipe moyo maana utaipata. Hivi si ni sawa sawa nimekuhakikishia? Ni tofauti na nikisema shida ya 200,000 na hali ilivyo sasa hivi sijui. Yaani 200,000 ya haraka haraka unaipata wapi sasa hivi? Sijui. Alafu anasema ngoja tuombe, sijui, lakini yani huyo hahitaji nabii kukuambia amekukatisha tamaa. Yaani huyo hana imani hata kidogo. Lakini Bwana Yesu akasema mnayo dhiki, hii ni hatari. Unaona? Lakini baadaye anatuliza, lakini jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Mtashinda. Yaani nampenda Bwana Yesu aliyetuhakikishia kushinda. Sasa yani kutokea hapo inanipa ujasiri kama mjumbe wa Agano Jipya na mimi. Ikiwa Bwana wangu niliyemfuata, niliyemwamini, amenihakikishia nijipe moyo kwa kuwa yeye ameshinda na mimi nitashinda. Basi yanapoinuka mateso, zinapoinuka dhiki, ninarejea kwenye maneno yake. Alisema jipeni moyo, mtashinda. Jipeni moyo. Bwana, najipa moyo katika nani? Katika wewe uliyeshinda, na mimi nashinda katika jina la Yesu. Na anasema mnashinda na zaidi ya kushinda katika yeye. Katika nani? Aliyetupenda. Nani alitupenda zaidi ya Mwokozi? Hivi unayaelewa maandiko? Yaani tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Aliyetupenda nani? Ni Yesu, ambaye amesema ulimwenguni mnamo dhiki, lakini jipeni moyo kwa kuwa mimi nimeushinda ulimwengu. So ni katika ushindi wake tunafurahia ushindi wetu sasa na hata milele. Ushindi kwenye afya tunafurahia katika Yesu.
Ushindi kwenye uchumi tunafurahia katika Yesu. Ushindi kwenye huduma tunafurahia katika Yesu. Ushindi kwa familia zetu tunafurahia katika Kristo Yesu. So nikutie moyo napomaliza na tunapoenda kuomba kwamba ikiwa tunashinda katika Yesu, basi sio nguvu zetu, sio akili zetu, sio bidii zetu wala jitihada zetu zitupazo ushindi au zitufanikishazo, ila ni Mungu mwenyewe kwa Roho wake Mtakatifu. Kwa nini kwa Roho Mtakatifu? Ukisoma Zekaria 4:6 hadi 7 anasema, Zekaria 4 mstari wa 6 na wa 7, naelekea ukingoni, anasema si kwa nguvu wala kwa uwezo. Oh, haleluya, haleluya. Nisome ya maandiko ili kutokea kwenye ufahamu huu upate kuimarika katika Bwana na ujasiri na imani umbike ndani yako. Anasema akajibu akaniambia akisema, Zakaria 4:6 na 7, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli. Zerubabeli ni nani? Kuhani wa Bwana. Amen. Anasema kwa Zerubabeli akisema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Afu anaendelea mstari wa 7 anasema, nani wewe mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli? Nani wewe jamani? Huu mlima ni inaweza ikawa hayo matatizo, huo mlima anaweza akawa hayo mateso. Sasa Bwana naoji, neno lake limeishaachiliwa, Roho wake yuko kazini. Sasa nauliza, unani wewe tatizo? Unani wewe teso? Unani wewe udhia? Unani wewe ugonjwa? Unani wewe shida? Unani wewe hali ngumu ya kiuchumi? Unani wewe umaskini kusimama mbele ya kuhani wa Bwana? Hapo unaweka jina lako. Huu nani wewe kusimama mbele ya William? Huu nani wewe kusimama mbele ya fulani? Unaweka jina lako, unasema huu nani wewe hofu kusimama mbele yangu? Huu nani wewe, huu nani wewe magonjwa kuitesa familia yangu? Unatamka kwa imani na Mungu anatokeza, na Mungu anafanya, na Mungu anakuinua. Tunapoenda kuomba nitaomba usimame. Ndivyo tunavyomaliza hivyo. Nitaomba usimame. Tunaenda kuombea nini? Shabalagados riko paladeshiaba.